Tusimamishe hii nchi mara moja. William Ruto afungue server cha lazima. Wacha kupembeleza punda kwa mteremko. Ai. Wewe unashinda ukituambia eti sijui unapeleka petition wapi. What a stupid thing. Mimi ninataka tukianza maandamano kesho tuhakikishe hakuna mahali watu wanaenda kazi.
Hivyo.
Tusimamishe hii. Naongea na kizungu. Thank you very much. I want to address Mr. Bungei. Because Bungei has told us stupid.
Wote nani ataongea? Wacha waongee bado kama ni saa 10.
Nilikuwa nataka kuaddress Bungei. Bungei ametuambia ati yeye ni mwanaume kamili, yeye ni Mkalenjin kamili, anatetea Mkalenjin mwenzake. Mimi nataka kuambia wewe Bungei, tumeona maaskari wengi walikuwa kwa hiyo ofisi, sio wewe peke yako, na sisi tutadili na wewe vile unakuja. Mwenzako si unaona tumedili na yeye, ameenda msituni amenyamaza. Sasa huyu Bungei atatushinda sisi?
Hawezi.
Huyu Bungei, huyu Mkalenjin huyu anatetea Kalenjin mwenzake Ruto.
Hawezi. Hawezi baba, hawezi.
Mimi nataka kuambia Bungei, kesho tutakuwa asubuhi na mapema. Weka line up ya maaskari yako kisawasawa, na wakiamka usiku waamke, kila mtu askari aamke saa 9 usiku akule ashibe. Hatutaki kuona askari anapiga tear gas anaanguka chini. Kesho sisi tutakuwa tumelala, usingizi imeisha kwa macho, na tutakuwa tumekula ya kutosha.
Waambie, waambie. Waambie.
Askari akikuja mbele yangu mimi napita na yeye, hakuna maneno ya kupembelezana na polisi, sababu saa hii huyu jamaa anaitwa Ruto amekuwa na holiday yake leo, ata hakuna kitu ameongezea wafanyikazi. Walikuwa tu, sijui ni wananchi wagani wajinga walienda kusikiza ule jamaa pale nini.
Walikuwa moto 13.
Watu wajinga sana, mnaenda mnanyeshea watu, mnasikiza conman amewacon, mnaenda kusikiza conman mpaka saa hii hajaongeza kitu. Mimi nataka kuambia wananchi, vile hajaongeza mshahara, tuko na advantage kubwa ya kusimamisha hii serikali. Na mimi nataka kuambia strategy ni mzuri. Hakuna maandamano ya Kibera, hakuna maandamano ya hapa Jacaranda, maandamano ni CBD. Na kama Bungei ni mwanaume kweli, akuja azuie. Na kesho it's a public holiday. Na kama wewe ni mwanaume basi, kama wewe ni mwanaume basi, unatosha mboga, unatosha mboga, weenda kazi.
Wenda kazi tupatane.
Kwani tutakuwa tunakupembeleza? Sababu leo tumenyamaza. Wameenjoy holiday yao na amani, si ndio? Yetu wajaribu kusumbua kesho.
Wajaribu.
Yetu holiday yetu inaanza kesho.
Wajaribu baba.
Na wewe ukikuja kutusumbua, sisi tutadili na wewe vile unakuja. Na nataka kuambia Raila hivi, hii maneno ya sijui tunapeleka sijui petition kwa ofisi ya president, it is a stupid thing. Mimi nilikuwa nataka mzee tusimamishe hii nchi mara moja. William Ruto afungue server cha lazima. Wacha kupembeleza punda kwa mteremko. Ai. Wewe unashinda ukituambia eti sijui unapeleka petition wapi. What a stupid thing. Mimi ninataka tukianza maandamano kesho tuhakikishe hakuna mahali watu wanaenda kazi.
Hivyo.
Tusimamishe nchi kwa wiki tu moja hivi, one week.
Jamaa wanaongea venye napenda.
William Ruto saa hizi amekonda, ata collapse akufe. Sababu saa hii mimi nawauliza, atatoa wapi mshahara ya kulipa polisi?
Ana.
Sana pesa, alafu anajipiga kifua. Tupatane kesho, hata ya kulipa askari atakosa.
Ati anatishia baba.
Anatishia baba, kwani mimi nilikuwa, acha nimalizie, wacha nimwambie.
Anatishia baba huko. Matako wewe.
Na mimi nataka kuambia Ruto, kumbe tulikuwa tunafanya maandamano, haukuwa commander in chief.
Mwambie.
Saa hii ndio umejua wewe ni commander in chief. Ulikuwa umeachia ule Kachietha ndio alikuwa komanda akashindwa. Sasa tulikuwa tunataka wewe na umekuja. Kuja baba, come baby come, we will deal with you. Come baby come William, we will deal with you.
Eh,